Jina lake anaitwa Zuhura. Kuhusu jina la baba yake kamuulize mama yake, maana huyo ndiye atakayekupa ukweli. Lakini jina lake maarufu anajulikana kwa jina la Zuchu. Zuchu ni msanii wa kike pekee ambaye kwa sasa anakuja vizuri mno, vizuri tena zaidi ya vizuri. Kasi yake inaweza kuifananisha na kimbunga, lakini kama haitoshi basi anaweza kuwa zaidi ya hata tsunami. Zuchu ni msanii ambaye anatokea katika lebo moja kubwa sana nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na mpaka sasa kuelekea duniani. Na Zuchu yupo chini ya usimamizi mkubwa au uangalizi mzuri kabisa wa Diamond Platnumz ambaye yeye ni kama CEO wa lebo ya WCB Wasafi. Naomba nisianzie mbali, tuanzie karibu. Nisingependa kusimulia mengi ya nyuma, lakini acha nianzie hapa. Ningependa nianzie kwenye performance ya Zuchu ambayo ameifanya katika siku ya Simba Day. Zuchu ameonyesha ukakamavu, ameonyesha ukomavu, ameonyesha ukomando mkubwa, mkubwa tena mkubwa. Ni mara baada tu ya kufanya show moja ambayo ama hakika iliwasisimua wengi ambao walikuwapo katika tukio hilo. Mashuhuda walikuwa wengi mno, maana uwanja ulifurika kama si kutapika. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, acha nikueleze. Zuchu aliwasurprise wengi sana sana kuanzia kwenye hatua ya uingiaji wake stejini. Aliingia stejini kwa mbwembwe, kwa madaha, kana kwamba ni komando wa kivita anashuka kwenye moja ya dege kubwa la kivita, lakini kumbe si mwanajeshi isipokuwa ni msanii Zuchu. Na bila shaka kama ulipata fursa ya kutazama show yake, naamini hauwezi kupingana nami. Zuchu ana mauno bwana. Zuchu aliweza kukitumia kiuno chake kuzungusha huku na huku, kushoto kulia, kama alivyoimba Harmonize. Lakini pia Zuchu aliweza kutumia sura yake, sura iliyojaa tabasamu, bashasha, lakini na mikogo mingi, hususani kwa mtoto wa kike. Ama hakika wamebarikiwa bwana. Zuchu pia aliweza kutumia sauti yake aliyobarikiwa na Mungu. Aliweza kuwaburudisha mashabiki wote waliohudhuria katika sherehe hizi za Simba Day. Zuchu alishangiliwa bwana. Ama hakika Zuchu anastahili pongezi. Ama hakika kama ni binti ambaye alikuwa bado hajakomaa, lakini Zuchu ameshavunja ungo na kama si kupevuka. Zuchu sasa ni mwanamke. Zuchu sasa ni komando wa mziki. Zuchu ni komando wa vita ya mziki, maana na maneno ya mikogo bwana, hasa pale aliposema tuwabusu utopolo. Hakika nilicheka, lakini kicheko changu hakikuwa cha kejeli, bali ni furaha ambayo ilizidi kina, furaha ambayo ilinifanya nikumbuke mengi. Lakini vipi kuhusu kipigo ambacho alidondoshewa ndugu zetu St. George? Ama hakika hawatasahau daima milele. Simba ni timu bwana. Simba ama hakika ni mfalme wa nyika. Simba ni dubwana ambalo hakika halishikiki wala halikamatiki, kama ilivyo kauli mbiu yao ya msimu huu, untouchable, unstoppable. Ama hakika Mo anastahili pongezi, lakini pia na uongozi wake mzima akiongozwa pia na CEO Barbara, lakini nguvu kubwa pia ya mashabiki ambao nao wana mchango mkubwa katika Simba. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Kwa leo naomba niishie hapa, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.